Wapendwa, popote pale mlipo tayari kulipokea neno la Mungu, ninawakaribisha. Yesu mwenyewe alielezea neno lake kama mkate wa uzima na maji ya uzima. Neno la Mungu linaponya. Neno la Mungu ni taa mbele ya miguu ya watu wake katika hii dunia ya giza. Mnaonisikiliza mkiwa katika ukimya wa manyumba yenu, ninawatangazia mibaraka ya Mwenyezi Mungu. Ninawatakia uponyaji katika nyanja zote za maisha yenu mnaponifuata katika kuumega mkate huu wa uzima. Naomba mioyo yenu isiwe kama ya wale nabii Isaya aliyozungumza habari zao kwa kusema vile mioyo yao ilikuwa migumu. Naomba sisi sote kufikia mwisho wa ujumbe huu tuweze kusema hakika Mungu ametupaka mafuta ya Roho mioyoni mwetu. Karibuni sana wapendwa watu wa Mungu. Ninaomba ndipo tukaribie neno la Bwana. Baba Mungu wetu, tunakualika utukaribie tunapofungua neno lako takatifu. Baba, tumulikie njia yetu tunaponyamaza kwa usikifu, ukinena nasi watoto wako. Tumepofushwa na mambo ya hii dunia, na bila msaada wako hatuwezi hata kuyaona mashimo makubwa ambayo yametewa mbele ya miguu yetu. Mungu wetu, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa, tukikulilia uponye ulimwengu kutokana na janga kubwa la ugonjwa huu mbaya wa korona 19. Tuponye Baba kutokana na janga la ugonjwa wa uasi na dhambi ya kila aina. Tumemezwa na uchafu mwingi ambao umefunika dunia katika kisasi hiki kibaya. Sote tumechanganyikiwa na hatujui mbele wala nyuma. Kwetu hali imekuwa mbaya ya kwamba hatufahamu tofauti ya usiku na mchana. Tumepuuza maonyo mengi kutoka kwa wajumbe wako wanaotuletea neno lako, neno la wokovu, kama vile watu wakati wa Nuhu mtumishi wako walifanya na wakaangamizwa wote na gharika. Asante kutusikia Baba, asante kutuelekezea uso wako wakati huu mbaya katika ulimwengu huu. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba, amen. Fungu kuu ambalo linatuongoza katika ujumbe wetu wa siku ya leo na pengine ujumbe wa siku nyingi. Fungu kuu tunatoa katika kitabu cha Mathayo sura ya 13. Tasoma fungu la 13 mpaka 15. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii, wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia, wala hamtaelewa; kutazama mtatazama, wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasija wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Limeandikwa hilo katika Isaya 6 fungu la 9 na la 10. Hapo hapo tunakutana na janga. Hata kabla hatujazungumzia janga la corona 19, tumekutana janga lingine la kiroho ambalo Yesu mwenyewe amelitangaza na ametuonya. Janga ya ugonjwa ambao hatujapata jina lake.
Janga la kuwa tuna macho na hatuoni. Janga la kuwa na masikio na hata tukisikia hatusikii. Maneno hayo ni maneno mazito sana, maneno ya kutuonyesha hali mbaya tulio nayo katika ulimwengu wetu. Mwanafunzi ambaye anafundishwa na afundishiki, msaada wake ni nini? Mtu ambaye ukimpigia baragumu hawezi kusikia, na hata kama atasikia haelewi. Hata ukimuonyesha ishara rahisi tu hawezi akaielewa. Huyo mtu utamfanya nini? Utamfanyia nini? Utamsaidiaje? Inaonekana Yesu alikuwa anazungumzia mambo ambayo yalikuwa yamemuumiza sana ndani ya moyo wake. Amekuja kusaidia watu. Watu ni wale sasa hata ukijaribu kuwapa dawa hawataki kuipokea ile dawa. Na ndio akaleta maneno ya zamani sana ambayo yalikuwa yameandikwa na Nabii Isaya miaka mingi mingi mbele yake. Wapendwa, ninaomba tuweze kutulia mbele ya Mungu wetu, tusikie neno lake. Naomba atusaidie sisi, macho yetu yasiwe kama macho ya wale Yesu aliolenga siku zake. Masikio yetu yasiwe mazito kama vile masikio ya wale wa siku za Yesu. Mioyo yetu isiwe mizito kiasi ambacho hata tukiyasikia hatuwezi kuyafahamu na kuyaelewa. Mungu muumbaji wetu na baba yetu sote hatimaye ametulazimisha kumsikiliza. Majuma machache tu yaliyopita, watoto wa Mungu kote duniani walikuwa wakitafunwa na mapigano, rushwa, wivu na mafarakano yasiyo na maana. Wakati nyanja zetu zote za uchumi na serikali zote zikitenda kazi kwa uwezo wake wote, wakati tukiwa uhuru kufanya chochote tulichotaka, tulikuwa tunatumia uhuru na uwezo huo katika kuangamizana, tukijidanganya kuwa tungejifurahisha kwa migongo ya wenzetu. Wakati ule hatukuwahi hata kufikiria jinsi ambavyo virusi hivi vya korona vilivyoathiri ulimwengu wote vingeunganisha watu wote katika vita ya kutisha ya kufa na kupona, na hata kunusurika kwa ustaarabu wenyewe kama tunavyofahamu huko kuko hatarini. Mamilioni wamepoteza ajira zao. Nyanja zote za uzalishaji zinaanguka, na viongozi wa serikali kote ulimwenguni hata wanashangaa jinsi mataifa yao yatakavyonusurika katika balaa la kiuchumi na kijamii linaloletwa na janga hili la korona. Kirusi hiki ambacho ni kidogo mno kimefanikiwa kutufanyia kile ambacho hakuna ambaye alikuwa amemudu kukifanya kwa kiwango hicho katika historia ya jamii ya wanadamu. Leo jamii ya wanadamu, majeshi, mataifa, mashirika na viongozi wetu wote mahiri wameungana katika mapambano ambayo hayakutarajiwa dhidi ya kiandui kidogo ambacho hata hatuwezi kukiona kwa macho. Leo katika vita hii hatuna utengano wa kikabila, watu wamesahau ukabila. Kumepatikana adui mwingine mpya. Leo hakuna tena rangi au jinsia inayojiona bora zaidi mbele za adui wa hatari kiasi hicho. Hakuna taifa ambalo lina kinga ya kutoambukizwa. Leo tunashuhudia jinsi ambavyo hata walio mahiri kabisa miongoni mwetu wanapatwa na tishio la adui huyu asiyeonekana ambaye amegeuza pumzi yetu na mguso wa mikono yetu kuwa adui yetu. Leo kitu kinachotufunga sote pamoja ni uwezekano wa kila mmoja wetu kudhurika. Leo jamii zetu zote zinatetemeka kwa hofu. Akina mama wamefiwa na watoto wao, wanaume wamefiwa na wake zao, wavulana na wasichana ambao wanaonekana wenye afya, ndani ya muda mfupi wanaporwa ndoto zao na hata maisha yao na adui huyu mkali, tena mkatili sana. Kwa sababu ya ugonjwa huu, wapendwa, ile hali ya kushikwa mkono au kukumbatiwa na rafiki wa karibu iliyofurahiwa sana, sasa inaonekana kuwa kitendo cha hatari. Kwa sababu ya hofu zetu, huyu adui wa kutisha amegeuza vitu vilivyokuwa vikituleta karibu kama binadamu, mguso, kumbatio, hata ibada katika makanisa yetu kuwa mawakala wake wa hatari. Kitu gani hiki? Ukisoma katika Luka 21 fungu la 25 kufikia la 28 inazungumzia mambo ya ishara, ishara kuu za nyakati za mwisho. Sikiliza nikusomee. Fungu la 25 linasema, tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi kutakuwa dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa hatari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Unajua, ukisoma mafungu hayo unafikiri kweli yameandikwa kwa sababu ya wakati huu tunaoishi. Sote tumeshikwa na dhiki kubwa, mataifa yote yamefunikwa na dhiki. Sote tuko kwenye mshangao tukiangalia jinsi virus hii ndogo tu, kirusi kidogo, kimehangaisha ulimwengu wote. Hatujawahi kushuhudia. Mimi kama wewe umeshuhudia, mimi sijawahi kuona watu, masanduku ya miili ya watu ikitandazwa kwenye kaburi ambalo ni kama kilomita 1 square, masanduku tupu, alafu matrakta yanakuja na kurundisha udongo. Muda sio muda, jambo hilo linarundiwa tena kutoka nchi hii mpaka nchi nyingine. Wapendwa, ninawauliza, hiki kirusi ni kirusi au ni kitu kingine? Kumbe neno la Mungu lilikuwa limeishasema tayari. Unabii ulikuwa umeona ya kwamba wakati utafika katika maisha ya hii dunia ambako kutatokea ishara zingine zinasemekana zitakuwa katika jua na mwezi na nyota. Hizo bado. Hizi za kwa jua na kwa mwezi na nyota, basi sijui tutafanyaje, kwa sababu ikiwa tunatetemeshwa na hiki ambacho kinatokea hapa katika dunia hapa, basi ambacho kitatikisa mambo kutoka juu itakuwa mambo tofauti. Wote tumevunjika mioyo kwa hofu, tukitazamia ni yapi ambayo yanaelekea kufanyika kesho na kesho kutwa. Ya leo yametutosha, Lakini huo sio mwisho, kuna mengine yaliyo mbele. Alafu neno la Mungu linasema hapo ndipo baadaye, hapo ndipo watamuona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kwa hivyo angalia mambo haya tunashuhudia saa hizi yanaandamana kwa karibu sana na kurudi kwa mwana wa Adamu ambaye anakuja kuhukumu ulimwengu juu ya yale mambo tumetenda. Na ndipo onyo linasema fungu la 28, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni. Nani hao wanaambiwa wachangamke? Wale ambao wanamwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo na kutazamia ufalme wake. Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Hakuna aliyekuwa amewahi kuwa na hofu kiasi hiki katika sayari yetu. Kwa sasa hivi watu bilioni 3 wako chini ya amri za kusitisha shughuli. Kila shughuli imekomeshwa. Tumeambiwa tujifungie manyumbani mwetu, huku tukijificha kutoka kwa adui asiyeonekana. Na wengi wameniuliza swali hili muhimu ambalo wote tunapaswa kulijibu kabla ya siku hii kwisha. Anauliza, mchungaji, mhubiri, mambo haya yote yana maana gani? What is the meaning of all this? Wengi wangependa kujua kama hii ni dalili ya mwisho wa dunia. Wanauliza juu ya kile kinachofuata baada ya hapa. Lakini nimeisha kuwasomea mafungu kutoka katika kitabu cha Luka. Wanataka kujua inachoweza kumaanisha wakati ambapo teknolojia yote tuliyo nayo duniani imeshindwa kutuokoa kutoka katika dhahama hii ambayo ni mbaya. Wanashindwa kuelewa kwa nini majeshi na serikali madhubuti tulizo nazo zimeshindwa kabisa kuwakinga watu wake dhidi ya adui huyu anayetusambulia wote, wakati majengo yetu yote ya hali ya juu kwenye miji yetu, majiji makubwa makubwa tulio nayo ulimwenguni, vyuo vikuu vimeshindwa kuleta faraja na kushindwa kuleta majibu. Wanauliza, inaweza kumaanisha nini wakati uchumi unandorola na biashara kufungwa? Je, hii ni moja ya dalili? Hata shule na makanisa yetu vinavyopaswa kuwa mahali pa tumaini vimefungwa. Ni nani anayeweza kufafanua mambo haya? Je, kuna kitu ambacho Mungu anajaribu kutueleza? Nataka kuwaambia ukweli juu ya maswali haya, kwa vile hizi ni nyakati makini mno ambazo tunaishi. Leo nitawaambia ukweli wote ninaojua mimi, kwani hakuna miongoni mwetu anayejua kama atakuwa hai kesho. Kama haya ni maneno yangu ya mwisho kwenu, natamani niwe na uhakika kwamba sina ambacho sikusema. Na kwa baadhi yenu mnaonisikiliza, unaweza hata usijue kama leo ndiyo siku yako ya mwisho duniani. Nani anayejua? Kama ni hatima yako kukamilisha safari yako ya maisha haya leo, nataka kuwa na uhakika kuwa angalau nimefanya kila nilichoweza kukupatia ukweli ninavyoujua kutoka kwa Mungu. Kwa hii leo nitakuhubiria kama mtu anayekaribia kufa, anayehubiria watu ambao pia wanakaribia kufa. Najua kuwa sina cha kupoteza wala kuogopa, ili mradi nisikufishe chochote leo. Tutajibu maswali haya kutoka katika Biblia mradi tutakavyoweza.
Tukitafuta ujumbe kwa kanisa letu ambalo linapendwa sana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yeye aliyetusukuma kuuliza na kujua nyakati ambazo tunaishi, na yeye ndiye atatupatia jibu kutokana na neno lake. Historia inatuambia kwamba jioni ya Oktoba 13 mwaka 539 kabla kuzaliwa kwa Yesu, zaidi ya miaka 2500 leo hivi, Mfalme Belshazzar alijikuta akiuliza maswali kama haya tunayouliza siku ya leo. Jioni ile alikuwa akiburudika katika karamu ya viongozi 1000 kule Babeli. Na kama ulimwengu wetu ulivyokuwa ukifanya mwanzoni mwa mwaka huu, na nyinyi wote mnakumbuka vile tulivyokuwa tunaburundika katika mwisho wa mwaka uliopita ilipofika Disemba. Maana Disemba ni mwezi wa sikukuu, Januari ni mwezi wa kufungua mwaka, ni mwezi wa sikukuu, na tulikuwa sote tunaburundika tu. Na ukiangalia sio miezi mingi imepita tangu nyakati hizo za sherehe hizo tulikuwa nazo. Hivyo hivyo tu Belshazzar naye alikuwa anaburundika. Waliburundika kwa chakula bora kabisa na kunywa vileo vilivyokuweko siku hizo, wakiadhimisha mamlaka yao na utajiri wao. Yeah. Sasa tunajua kuwa aina hii ya karamu sio jukumu la kiongozi kama Belshazzar. Jukumu la mfalme ni kulinda ufalme na kuhudumia watu wake. Hawa wakuu wamepata vyeo hivi ili kumsaidia mfalme katika kuimarisha na kuboresha ufalme wake na wao pamoja. Lakini badala ya kufanya kazi yao, walikuwa wakitumia fedha kutoka katika hazina ya serikali kujifurahisha, wakijipongeza kwa kutofanya chochote. Wakati janga hili lilipofika, watu wengi walipaswa kuwa katika makanisa yetu wakiwa wanaishi maisha yao jinsi ilivyo. Walikuwa wakijitahidi kufurahia maisha na kuadhimisha utajiri wao na mamlaka yao. Huku kutegemea mali na mamlaka hakutegemei wingi wa mali ulio nayo. Hutegemea hali ya moyo wako. Swali ambalo wengi wamekuwa wakiuliza sasa, walikuwa wamerithika sana na mambo ya dunia hii ni je, ni lini mambo yatarudia hali yake ya kawaida? Sasa kinachowahangaisha wengi leo si kwamba ni nini hasa Mungu anajaribu kutueleza, bali ni lini tutarejea katika kufurahia maisha kama tulivyokuwa tumeyazoea. Kama wewe ni Mkristo, swali ambalo Roho wa Mungu anakutaka uulize leo si juu ya lini utarejea katika maisha ya kawaida, bali ni kwa jinsi gani Mungu anaweza kukutumia au kutumia wasaa huu kuishi yeye mwenyewe kupitia kwako. Ndio sababu Wagalatia 2:20 inasema hivi, na ni Mtume Paulo alikuwa anatoa ushuhuda wake mwenyewe: nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Hapo ni mambo ya mabadiliko makubwa. Usiwe na haraka kupita kiasi kukimbilia kurudi katika hali ile ya kawaida. Baadhi yetu tumepoteza muda mwingi katika karamu na kufurahia kujiadhimisha badala ya kufanya kazi ya ufalme wa Mungu. Biblia inasema katika Warumi 8:28 kwamba tuliitwa, sisi wote tuliitwa kwa kusudi lake Mungu. Hakuna mtu ameitwa kujiishia yeye mwenyewe. Sio wewe uliyejiumba. Aliyekuumba alikuwa na kusudi nawe. Watu wengi mno wanauliza juu ya lini mambo yatarejea katika hali ile ya kawaida. Lakini ndugu na dada, Mungu anakutaka usirejee katika njia yako ya zamani ya kufanya mambo, bali uachane kabisa na kuishi kwa ajili yako mwenyewe. Anakutaka kuanzia sasa na kuendelea uishi kulingana na kusudi lake kwa maisha yako. Belshazar anaonyesha kuwa kuna hatari kubwa katika kujaribu kuishi maisha yetu kulingana na viwango vya kawaida vya ulimwengu huu. Kama hatujadhamiria kwa dhati kuishi kikamilifu chini ya maelekezo ya Mungu, wakati wote tutajikuta tukivutwa kumwasi Mungu. Biblia inasema katika Danieli 5 aya ya 2 kwamba Belshazar alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivyotoa katika hekalu lililokuwemo kule Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Nashangazwa sana na lile jambo. Nashangaa kabisa ni nini Belshazar alikuwa amekosa mpaka aamurishe vikombe vitakatifu vya hekalu viletwe kwenye karamu yake ya kidunia, tafrinja za maisha haya, aweze kuvinywea. Kama ni vikombe zaidi alivyohitaji. Hakika mfalme hakujua kwenye mastoo ya kuuza vikombe. Mbona kuitisha vikombe vya hekalu? Unajua, unaposikiza mambo haya unaweza kudhani kuwa amri ya mfalme kuleta vyombo vitakatifu ili vitumike katika karamu hii ya ibada ya sanamu lilikuwa kosa alilofanya Belshazar. Lakini Belshazar alikuwa akifanya yale yaliyokuwa moyoni mwake. Alikuwa ameanza uasi zamani. Uletaji wa vyombo hivi ulikuwa tu kumalizia uasi wake dhidi ya Mungu. Belshazar alikuwa amesha acha zamani kumpa Mungu heshima iwayo yote na ibada aliyoistahili. Belshazar alikuwa ameshaamua zamani kujiabudu yeye mwenyewe badala ya kumwabudu Mungu. Na tunapoamua kutekeleza kusudi letu kwa Mungu, tunapoamua kutelekeza kusudi la Mungu kwa maisha yetu, tunaishia kujiabudu na nia zetu ambayo ni ibada ya sanamu na uasi dhidi ya Baba wetu wa mbinguni. Hadi kufikia wakati huu, kwa neema Mungu alikuwa akitaka kumrehemu Belshazar. Mwandishi Ellen White anasema kwamba badala ya kupokea zawadi ya wokovu ambayo baba yake Nebukadneza alikuwa ameikubali, Belshazar aliruhusu kupenda anasa na kujitukuza mwenyewe kufutilie mbali mafundisho ambayo baba yake Nebukadneza alikuwa amemfundisha. Belshazar alipoteza fursa alizopewa kwa neema na kupuuzia kutumia njia alizokuwa amejaliwa kujua ukweli kikamilifu. Lakini katika karamu hii hatimaye Belshazar alikuwa ametumia tone la mwisho la rehema aliyokuwa amepewa na Mungu. Tone ya mwisho, tone la mwisho. Belshazar alithibitisha kwa Mungu na kwa ufalme wote kuwa Hakumuhitaji Mungu wa ufalme au wa mfalme Nebukadneza kwa kuamuru vile vyombo viletwe kwa ajili ya karamu yake kwa njia ya kumdhihaki Mungu wa Yerusalemu. Yeyote aweza kumdhihaki Mungu? Ni swali kubwa ambalo tungehitaji kuuliza sisi wenyewe. Yeyote anaweza kumdhihaki Mungu? Biblia inasema nini? Ukienda kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 fungu la 7 na 8 inasema hivi: msidanganyike, msidanganyike, Mungu adhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Mama kubwa, mama kubwa. Kwa hivyo hakuna mzaha hapa. Yale tunapanda katika matendo yetu ya uasi na uovu, tusiwe na shaka ya kwamba siku moja tutavuna. Wale wamenyenyekea mbele ya Mungu, wamempa Mungu wetu heshima zake, wameishi katika Roho. Neno la Bwana limesema watavuna katika Roho, watavuna matunda ya Roho. Na matunda ya Roho ni nini? Uzima wa milele. Kwa kumdhihaki Mungu na kuwaongoza viongozi elfu kwenye karamu kufanya hivyo, Belshaza alikuwa amevuka mipaka yote ya rehema ambayo Mungu alikuwa amempatia. Rehema ya Mungu haina ukomo, kwa vile msingi wake ni dhamani na ustahili wa damu ya Kristo. Lakini hiyo ndiyo sababu pia kamwe Mungu hatapoteza muda kutoa rehema ya dhamani kubwa kiasi hicho kwa yule ambaye amefanya uamuzi wake wa mwisho kuikataa. Sasa utalaumu nani? Utalaumu Mungu au utalaumu watu? Kama we mwenyewe umekanyagia chini neema ya Mungu iliyonunuliwa kwa thamani kubwa ya damu ya mwanaye wa pekee Yesu Kristo, wakulaumu ni wewe. Belshaza alidhihirisha kuwa alikuwa amedhamiria kumwasi Mungu jioni ile alipoamuru vyombo vitakatifu viletwe. Alithibitisha kwamba si yeye wala ufalme wake wangepokea mamlaka ya Muumba. Alidhani kuwa wangeendelea na maisha yao ya kawaida baada ya kumkataa Mungu. Na hilo ndilo kosa kubwa sisi sote tunafanya. Kufikiri utaishi katika uasi, utafanya mambo ya uasi, utaishi maisha ya ukatili mbele ya Mungu na ndani ya kanisa lake, alafu utazamie mambo yako kubaki salama kama kawaida. Haiwezekani, rafiki yangu. Uasi una gharama yake. Hata kama haitatokea siku ile, wewe mwenyewe unaweza ukawa unatazamia, utakuja tu. Mshahara huo utakuja. Na historia ya kanisa na historia ya Biblia ni wazi ya kwamba hakuna aliyeshindwa au aliyekosa kuvuna kile alichopanda. Huwezi ukaamuru vyombo vitakatifu kuletwa na kunywea pombe alafu utazamie maisha kuendelea kama kawaida. Wakati walipokuwa na vinywea vile vikombe wakishangilia, hawakujua ya kwamba mawakala wa Mungu walikuwa kwenye malango. Belshaza hakutambua nyakati alizokuwa akiishi. Neno lile lile tena la nabii Isaya likawa kweli kwake naye, ya kwamba wana macho na hawaoni, wana masikio na hawasikii, wana akili lakini hawafahamu.
Si lazima ujue yatakayotokea ukiisha kufanya mambo ya uasi. Tumia akili ile msingi tu, na utajua mshahara wako mapema. Na ikiwa unataka kujiandaa kwa yale yanayokuja, basi utafanya vile. Na hili ndilo tatizo la kushindwa kuishi chini ya mamlaka ya Mungu na kushindwa kuishi kulingana na kusudi la Mungu. Tunapokataa mamlaka ya Mungu, huwa wakati huo huo tunakataa ulinzi wa Mungu. Na hapo ndio hatari kubwa inayotokea. Kumbe kumkataa Mungu pia ni kusema umekataa ulinzi wake. Na chochote sasa hivi kinaweza kikashambulia wewe. Dunia ikimkataa Mungu, Mungu akishaondoa ulinzi wake kwetu, virusi vyote, gharika zote, nzige wote na magonjwa mengine yote, vipindupindu vyote vitakuwa vyetu. Maana Mungu tumemsukumia mbali. Alipotuondokea aliondoka pamoja na ulinzi wake kwetu sisi. Na sisi ni viumbe dhaifu mno. Hakuna uwezo wowote tulio nao wa kujikinga kutokana na chochote. Panya tu, panya wanaweza wakaamua kutushambulia na kutumaliza. Panya peke yake. Kirusi hiki kinachotusumbua leo, COVID-19, ni kirusi kidogo tu, kidogo sana, ndicho kimetuhangaisha. Nguvu yetu imetupotea, raha zetu zimetupotea. Hata ukitoka nje unatetemeka. Ripoti zile tunapokea kutoka mataifa mbalimbali ni za kutisha mpaka tunashindwa kulala usiku. Sijawahi kuona picha za mazishi kama yale naona wakati huu. Masanduku mengi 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 yaliyo na miili ya watu kutoka nchi hii hadi nyingine. Kirusi kidogo tu. Wapendwa, Mungu akiondoa ulinzi wake juu yetu, tutaisha siku moja. Baadhi ya watu wanashangaa kwa nini baadhi ya mambo yanaruhusiwa kutokea maishani mwao. Ni kwa vile wamekataa mamlaka ya Mungu katika nyanja fulani za maisha yao. Na matokeo yake ni kwamba wamepoteza ulinzi wa Mungu katika maisha yao. Sio tu biashara zitaporomoka, maisha yenyewe yanaporomoka. Uhai ukiporomoka, basi mambo ya maisha. Sheria ya Mungu na kuitii ile sheria, njia yoyote ile itakuja kwetu, ni ngao na ulinzi kwetu. Wapo Wakristo ambao wamekataa wito wa kuishi kulingana na makusudi ya Mungu pia. Wakristo nao unaweza kukubali mamlaka yake kiasi cha kutosha kuja kanisani. Unaweza kukubali mamlaka yake kiasi cha kutosha kuacha kwenda baa na vilabu vya pombe vya usiku. Lakini unajisikia kwamba kusalimisha maisha nyanja zote au kusalimisha nyanja zote za maisha yako kwa Mungu ni mandai yaliyopita kiasi. Kwa hivyo unataka na wewe kujiasia kwa sehemu fulani kwa uhuru huo ukifanya upendavyo. Unamwachia mambo fulani Mungu katika maisha yako. Lakini wacha nikwambie, ile halitoshi. Mungu wetu sio mtoto. Mungu anadai maisha yetu yote kwa sababu anajua hapo ndipo usalama wetu upo. Si kwamba yeye ni mnyimivu, si kwamba yeye akutakii chochote. Kile unachofikiri unajitakia chema, hamna wema pale, ni kifo. Mungu anaomba tumupe maisha yetu yote, maana pale kuishi katika chini ya sheria yake ndio basi usalama wetu upo. Tatizo la jambo hili ni kwamba wakati ambapo hatumtegemei Kristo katika makusudi yetu yote, tunapoteza bila hata kujua kuwa Tayari tumemwasi Mungu hadi tutakapoelewa tutakuwa tumechelewa. Biblia haisemi kuwa Belshaza alimtukana Mungu. Unaweza ukaishi ukifikiri uko sawa tu katika maisha yako. Belshaza mpaka wakati ameitisha vyombo vitakatifu viletwe kwenye karamu yake, akufikiri wala hakujihisi ya kwamba alikuwa katika uasi. Hakumtukana Mungu, haisemi kuwa hata alimtaja Mungu. Alipokuwa mfalme, bila shaka hakuwahi kudhani kuwa angefikia hatua hiyo ambayo angeweza kumdhihaki Mungu wa babu yake wasiwasi kwa kusisifu sanamu huku akitumia vyombo vitakatifu vilivyotoka katika hekalu la Yerusalemu. Lakini kwa njia ya kupuuzia wito wake wa kweli na makusudi yake, alipotea kabisa na kuishia katika kumwasi Mungu kikamilifu. Belshaza hakuona jinsi ambavyo vitendo vyake vilikuwa vya kuudhi mbele za Mungu wa mbinguni. Mawazoni mwake alikuwa akijifurahisha nafsi yake na kujiburudisha kidogo tu. Wapo Wakristo wengi wanaodhani kwamba wanaweza kuposa hasira za Mungu kwa kuunganisha dini na maisha ambayo hayakujengwa katika mamlaka na makusudi ya Mungu. Ukisoma Mathayo 7 fungu la 22 na 23 linasema Yesu alisema mwenyewe akasema hivi, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako hatukutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. I mean, hilo linatisha sana. Wale wanaosema hivi ni wale watu waliokuwa wako ndani ya dini, ni wale watu walikuwa wanaenda kanisani, ni wale watu waliokuwa wanaabudu Mungu. Lakini mbona sasa mambo yamegeuka hapa, wanaambiwa na Yesu mwenyewe sikuwajua? Ni kwa sababu walikuwa wameachilia sehemu ya maisha yao katika mapenzi ya kupenda kwao. Yesu anasema watu wanaofanya hivyo, ambao hawajitolei kikamilifu kwangu, hawa siwajui. Wale ni wasaliti. Wale ndio hata wanafanya dunia ishindwe kuelewa dini ya Kristo kama ina uwezo gani. Wapendwa, wengi wetu wanaodai kumjua watapotea kwa sababu waliweka imani yao katika dini badala ya kuiweka kwa Kristo mwenyewe. Walidhani kuwa kwa kupokea dini ingewaondolea haja ya kukubali mamlaka na makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yao. Watu wanaoishi hivyo hawana tofauti na Belshaza na wale waliohudhuria karamu yake usiku ule. Sasa ukaniambia, unajua pasta, wale watu waliohudhuria karamu ile hawakuwa na shinda, mtu aliye wakoshesha njia ni Belshaza. Wacha nikwambie, wewe mwenyewe una akili yako mwenyewe Mungu aliyekupatia. Kuna watu hawaishi maisha yao vile wanavyofahamu, wanafuata tu wengine. Ukiambiwa na mwingine ya kwamba tumpige fulani, tumshambulie fulani, tuende tukaibe hiki, tuende tukafanye hivi, uulize hata kama vile unaambiwa ni vizuri au ni sawa, wewe ni kufuata tu. Wapendwa, nitawaambia hivi, acha kuishi maisha yako kulingana na miongozo ya watu. Hata kama watu wanaweza wakawa na ushawishi mkubwa, wengine wana hela nyingi katika maisha yao, hata wewe kama huna chochote katika maisha haya cha kujivunia, mpendwa, ishi maisha yako kulingana na kanuni za utakatifu wa Mungu. Usifuate watu kama vile watu hawa wanasemekana walikuwa watu 1000 na wote walikuwa wamekaa chini ya uasi wa Belshaza.
Mungu hakuwaokoa usiku ule kwa sababu ati walidanganywa na Belshasha. Hebu nikuulize, je, wewe unaishi chini ya mamlaka ya nani? Je, umeitwa kwa makusudi gani wewe mwenyewe? Ni wapi unapotumia muda wako? Ni wapi na kwa maana gani unatumia fedha na mvuto wako? Unatumiaje karama na talanta pamoja na fursa zako? Rafiki zangu, je, ni Mungu aliyekupatia majibu kwa maswali hayo katika maisha yako? Au ilikuwa shauku ya kupendwa, kuheshimika, kudhaminiwa au kupata starehe vilivyokufanya kutoa maamuzi hayo maishani mwako? Tunapokataa mamlaka ya Mungu na kufuata makusudi yetu wenyewe kwa ajili ya maisha yetu, tunatenda kosa kubwa kwa Mungu kuliko hata Belshasha alilotenda jioni ile. Belshasha alichukua vyombo vya Mungu kutoka hekaluni kumdhihaki Mungu na kuabudu miungu aliyoichagua yeye mwenyewe. Miungu ya dhahabu kama vile neno lake la Mungu linavyosema, miungu ya fedha, miungu ya shaba, miungu ya chuma na ya mti na ya mawe. Miungu iliyohusianishwa na utajiri na biashara. Kwa hivyo Belshasha alikuwa mpenda utajiri. Analingana na watu wale ambao tunaita kwa kimombo materialistic people. Wale watu wanaabudu material wealth. Wale watu ambao wanafikiri thamani yao inategemea vitu walivyo navyo, dhahabu walizo nazo, fedha walizo nazo, shaba walizo nazo. Watu ambao mawazo yao yametewa kwenye mambo haya ya kiulimwengu, wale watu ni waabudu sanamu na maisha yao yako kwenye hatari kubwa. Maana wakati utafika watasindisha hilo na kuona thamani ya hivi vitu ni kubwa sana, ya kwamba hata kumtolea Mungu sehemu kidogo tu ambayo anaomba kwetu kwa ajili ya kazi yake ya utume duniani, tutaona ni gumu sana kutekeleza. Lakini tutafanya mfano tu. Kama anaitisha 20, utatoa 10 tu. Akiitisha 10, unatoa 5 au 1. Na ile moja inaweza kuwa kitu kubwa sana kwa sababu una utajiri mwingi. Wale watu wanaoishi katika mlengo wa mawazo namna hiyo, wale ni sawa kabisa na roho iliyokuwa ndani ya mfalme Belshasha. Na hatima yao haitakuwa tofauti na ya Belshasha. Na ninaelekea hapo sasa kuonyesha vile Belshasha alivyoishia. Belshasha alikuwa amechukua vitu vilivyokuwa vya Mungu akavitumia kusherehekea na kutafuta yale yapendezaye nafsi yake. Je, wewe na mimi tumechukua vyombo vya mwanaume au mwanamke ambaye si mwenzi wetu na kuvitumia kwa anasa zetu wenyewe? Huyo mama au mwanaume ni mtoto wa Mungu, na ikiwa umemtumia kwa njia isiyofaa, umechukua kile kilicho mali yake Mungu wetu. Je, umechanganya mwili wako katika uasherati au hata katika ulawiti au usagaji? Biblia inasema mwili wako si mali yako mwenyewe. Si kwamba tu ni mali ya Mungu, lakini kama wewe ni Mkristo, ni lile hekalu la Mungu lenyewe hasa mwili wako. Je, unadhani kwamba uzinzi wako ni kosa lenye unafuu kwa Mungu kuliko lile kosa la Belshasha kuchukua vyombo hivi vitakatifu kwa ajili ya kuabudu sanamu katika karamu yake? Kulikuwa na aina nyingi usiku ule, aina nyingi za vyombo zilizochukuliwa kutoka kwa Mungu usiku ule. Chombo cha uadilifu kiliporwa toka kwa Mungu usiku ule.
Badala ya kufanya biashara kwa uaminifu, unatumia udhaifu wa wengine kujinufaisha wewe mwenyewe. Watu wengi mno, wengi mno wa watoto wa Mungu wanateseka kwa vile watu wanadai kwamba wapo hata Wakristo wanaokunywa pombe yao wenyewe kwa kutumia chombo cha uadilifu na uaminifu wao ambao ni mali ya Mungu. Usiku ule kulikuwa na vyombo vya kila namna vilivyoinuliwa katika uasi wa wazi dhidi ya Mungu katika ibada kwa shauku ya mioyo yao wenyewe. Hili lilikuwa dhihaka kubwa zaidi kwa sababu hawa ni watu waliokuwa na jukumu la kuongoza Babeli taifa. Jukumu lao lilikuwa kubwa zaidi kuliko lile la watu wa kawaida, na Biblia inasema katika Petro wa pili sura ya pili fungu la 9 kwamba kama wewe ni Mkristo basi wewe ni kuhani katika ulimwengu, mwenye wajibu wa kuwaongoza watu wa ulimwengu kutoka gizani. Kwa hivyo usijione wewe mwenyewe kama mtu wa kawaida. Majukumu yako ni makubwa mno na ni Mungu mwenyewe aliyetupatia. Je, Wakristo wanaompora Mungu wanatarajia kuwa wanaweza kuepukana na hukumu? Je, unadhani kwamba kuwepo wengine 1000 wanaofanya uovu wa aina hiyo au kuwepo kwa wanaofanya maovu makubwa kuliko hayo ni udhuru kwako, ya kwamba sio wewe tu peke yako, lakini kuna wengine? Ule ni udhuru wa kujipa moyo na kuendelea na uasi. Kama waumini hatuwezi kulaumu au kukosoa ulimwengu kama sisi wenyewe tunashindwa kuishi kikamilifu chini ya mamlaka ya Mungu. Kama wewe na sisi sote kanisani tungekuwa tumekomesha uasi wetu dhidi ya Mungu wetu na kimsingi tukatoa kila shughuli maishani mwetu wakifu kwa Bwana, tayari taifa letu na ulimwengu wetu ungekuwa umekwisha ongolewa. Lakini badala yake Mungu anatukanwa kwa sababu ya makosa ya watu wake wanaokataa kuomba, wanaokataa kumtafuta katika kurasa za neno lake, ambao wanajiharibu wenyewe kwa kuangalia picha za ngono zile tunaita pornografia, wakiwanyanyasha wake zao, watoto na hata waume zao, ambao ni wakatili wasio na uvumilivu, wasio na huruma na wema kwa wale wanaovihitaji mno. Badala ya kutembea na Kristo kulingana na makusudi ya moyo wake, tunajitahidi kujitukuza kwa kununua viwanja, magari, nguo, vitu vya anasa vya kujifurahisha sisi wenyewe, badala ya Kristo anapotujia kwa njia ya mtu aliyemhitaji. Tunapodai kuwa Wakristo na kisha kutumia mibaraka na fursa alizotupatia kwa ajili ya kujiliwaza wenyewe, tunakuwa wajumbe waalikwa wenza kwa karamu ya Belshaza. Hakuna sababu ya kujilinganisha wenyewe na kusema kwamba tumetoa vingi kwa kanisa wakati ambapo tunazuilia hata kama ni shilingi moja, franka moja au dola moja, ili tuitoe kwa sanamu ambazo tungependa kuziabudu mioyoni mwetu. Kwa ajili ya damu ya Yesu hatuna budi, wapendwa, kujitoa kikamilifu. Kwa ajili yake hatuna budi kujisalimisha kwake kikamilifu, tena bila masharti wala mipaka. Dai lolote la sehemu katika mioyo tunaloliruhusu wenyewe au shetani kuwa nalo ni hatari sana katika maisha yetu. Kristo anaweza tu kutuokoa kama utamruhusu kukuokoa katika ukamilifu wako katika maisha yako yote. Na sasa tunafikia katika hitimisho la kutisha la jioni ya Oktoba 13 mwaka 539 kabla ya kuzaliwa Yesu. Mungu alikuwa amemruhusu Belshaza na wale waliokuwa karamuni kufanya wazi wao dhidi yake machoni mwa watu wake. Waliweka wazi msimamo wao kwa wote walioweza kuona na kusikia. Sasa ilikuwa fursa ya Mungu naye kufanya vivyo hivyo. Biblia inasema katika Danieli 5 fungu la 5 kwamba saa hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu, vidole peke yake, vikaandika katika ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipokabili kinara. Naye mfalme wakati huo yale macho ambayo yalikuwa hayaoni yaliona, akakiona kile kitanga cha mkono wa mwanadamu ulioandika. Wakati ule walipodhani kuwa walikuwa huru kuishi jinsi walivyotaka, Mungu akaingia bila kualikwa katika karamu ile. Ingawa twaweza tusimwalike Mungu wakati wowote, ana haki ya kuja na kufanya ajulikane. Kama tunadhani kwamba tuko huru kuishi na kuenenda vile tutakavyo, muda utafika wapendwa, Mungu atakapoingia na kujitangaza mwenyewe na kudhihirisha ya kwamba ni yeye ameshikilia misingi ya dunia. Ulimwengu wetu umekuwa ukienenda kana kwamba kamwe Mungu hatajidhihirisha. Watu wengi mno wanaodai kuwa Wakristo wanaenenda kana kwamba Mungu hatajidhihirisha wakati wowote. Leo sote tunatahadharishwa mbele za Mungu kuwa atajidhihirisha na wakati hauko mbali. Hata sasa hivi kama hujui ni nini kinaendelea na janga hili, ni Mungu anadhihirisha uwezo wake na hajamaliza, atajidhihirisha hata zaidi. Hakuna haja ya kumkaribisha, atakuja tu bila kukaribishwa. Biblia inasema mkono pasipo mwili uliandika kwenye ukuta wa ikulu. Ni jambo la kutisha, kwenye ikulu kule kwenye security kubwa, kwani wale mnaojua ikulu, nani anaweza akatembea wazi tu akaenda akaingia kwenye ikulu? Ikuluni kuna ulinzi. Kama kuna mahali kuna ulinzi wa juu katika taifa lolote ni katika ikulu, na sote tunaelewa sababu. Lakini siku hii vidole vya mkono, kitanga cha mkono bila mwili ule mwingine wote, kilitembea na kikaingia kwenye ikulu, kikaenda pale karibu sana na pale mfalme alikuwa ameketi, na kikaanza kuandika katika ukuta, na hakuna mtu aliyeweza kuzuia. Neno la Bwana linasema hivi, sura ya mfalme ilibadilika. Hata kama ni yangu ingebadilika, na hata kama ni yako ingebadilika. Ninaamini kuwa hali hii ilimletea hofu kubwa mfalme, kiasi kwamba ni lazima alilia, kwa sababu Biblia inasema kwamba wakuu wake wakaona fadhaa kubwa kutokana na mwitiko wa mfalme. Biblia inasema kwamba hata malkia mama yake mfalme ilibidi aje kwenye karamu kumtia moyo mwanawe. Na hapa ndipo tunapopata jibu kwa maswali yetu kuhusiana na nyakati zetu tunazoishi. Biblia inasema wazi kwamba mfalme akaamuru waletwe wanajimu na Wakalidayo na wachawi ili wasome na kutafsiri maandishi yaliyokuwa ukutani.
Na ndio sababu sisi siku ya leo wachungaji ambao watu wanasema tunasoma Biblia, watu wengi wanatujia, wanatuambia tusome maandishi haya yaliyo katika ukuta wa siku zetu. Korona hii ni mwandiko ambao umeandikwa kwenye ukuta wa ulimwengu. Sasa watu wa kila aina wanatafuta wale watu wanaofikiri wanaweza wakasoma wakatafsiri. Wengi wanashangaa sasa, hili janga likiisha niendelee na biashara au sasa nibadilishe? Mfalme Belshaza naye alijaribu kile alichoweza, na wale watu wote wakaitwa. Lakini hivi alidhani kwamba haya maandishi ya ukutani yatakuwa habari njema kwake kweli, kwamba yaweza kumaanisha kuwa miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya mti na mawe ingewabariki kwa ibada yao ya ile jioni. Hoja ni kwamba tayari mfalme alijua alichohitaji kujua kuhusiana na kile kilichokuwa kikiandikwa katika ukuta jioni ile. Alijua. Nataka niwaambie, Belshaza alijua. Ni vile tu watu wanapenda kujifanya. Tayari alijua kuwa alikuwa amemdhihaki Mungu na kwamba maandishi haya yalikuwa ishara ya hukumu dhidi yake. Amemdhihaki Mungu, sasa Mungu anajibu. Sasa unaulizaje, unatafutaje watu kuja kukusomea na kukutafsiria? Mbona ana macho na haoni? Mbona ana akili na hataki kufahamu? Kwa nini magonjwa fulani yakikupata hata unaanza kwenda kwa daktari na unajua chanzo za magonjwa hayo, unajua mistari uliovuka, mistari ya maandili ya mbinguni. Unafikirije unaweza ukavuka hiyo na magonjwa yasiyo na maelezo yasikupate, majanga fulani yasikupate? Mbona unaenda kutafuta Danieli? Danieli atasema nini zaidi ya vile wewe mwenyewe unajua na kufahamu? Tayari alijua kuwa alikuwa amemdhihaki Mungu na kwamba maandishi haya yalikuwa ishara ya hukumu dhidi yake. Uso wa Belshaza ulikuwa umebadilika, si kwa sababu hakujua ujumbe ule ulihusu nini, bali uso wake ulibadilika kwa sababu alijua na aliogopa hukumu ambayo ilikuwa imemshukia. Na hii ndiyo hoja ambayo tunahitaji kuielewa pia juu ya nyakati ambazo tunaishi. Unajua, ni muhimu sana kusifahamu nyakati ambamo tunaishi. Si vizuri na sio hekima mtu yeyote kutojua hizi ni nyakati gani tunazoishi. Na ni lazima tujue nyakati hizi zetu zitaleta mambo makubwa, maana hizi ni nyakati za Mungu kuanza kujibu matendo yetu. Yesu alizungumza juu ya watu kama hawa katika Mathayo 13:13, na niliwasomea tayari. Hakuna haja ya kutafuta Danieli. Hakuna haja ya kwenda kwa wachungaji. Hakuna haja ya kwenda kwa maprofesa wa theolojia. Wewe mwenyewe ndani ya moyo wako unaweza ukatafsiri mambo yanayokupata na ukaelewa ni kwa nini. Kama ilivyokuwa kwa Belshaza, watu wanataka kujua maana yake, hasa tunapopata mapigo kama haya yanayotuzunguka. Watu wanataka kujua nzige ambao wamevamia mataifa kwa wakati mmoja kwa wingi mkubwa inamaanisha nini? Nchi zetu na majanga yakisababisha mioyo ya wanaume na wanawake kila mahali duniani kuzimia, nini maana yake? Wakati kila mahali tunaona mafuriko, matetemeko ya ardhi, milipuko ya volkano isiyo ya kawaida, vimbunga vya tsunami, Vikileta uharibifu mkubwa juu ya ulimwengu. Ina maana gani wakati ambapo si majiji tu bali taifa zima watu wanapozuiliwa majumbani mwao? Mimi sijawahi ona mambo kama haya. Kufungwa manyumbani mwetu. Nani kutokea saa hizi atasema hajaenda njera? Ndio kuna magereza. Tunajua kuna magereza. Lakini pia tunajua kuna magereza ya nyumbani. Na hapo sasa ndio sisi sote tumefungwa. Ni maajabu ya nyakati hizi. Na ndio ninasema ni vizuri kuelewa ni nyakati gani sisi tunaishi wakati huu. Je, kitu kama hicho kimewahi kuonekana lini katika historia ya mwanadamu? Haikuwa muhimu kwa Babeli kumuita Danieli kueleza maandishi ukutani, kwa kuwa ilikuwa bayana mno tangu mwanzo kwa watu wote, hata wale watu 1000 na wake wote wa Belshaza pamoja na masuria wake wote, hakuna hata mmoja akuelewa ni kwa nini kitanga cha mkono kimeshuka na maandishi haya yana maana gani. Lakini uzuri, Danieli alikuwa mtu mwema, ameitwa na mfalme, alikuwa mtu wa kuheshimu mamlaka. Alikuja na akasoma tu, na yale alisoma hayakuwa tofauti hata kidogo na yale wenye karamu ile walitarajia maana yake iwe. Maana Danieli alisoma na akasema vizuri sana maana yake, na wanaume kwa wanawake wote wakakamatwa na hofu kubwa, kama vile mataifa yanatetemeka kwa msongo unaotokana na maandishi yaliyo ukutani katika ulimwengu wetu siku ya leo. Kwa Belshaza alipaswa aulize maswali kabla kabisa ya kuandaa karamu hii. Kwake wakati anaanza kuuliza maswali tayari alikuwa amechelewa. Danieli alipowasili kwenye karamu, Belshaza alijaribu kujifanya kwamba mambo yangerejea kuwa vile alivyofikiri kuwa ndio ilikuwa kawaida, kwa kumwahidi Danieli sehemu ya utajiri wake na mamlaka yake. Lakini Danieli alikuwa na macho yanayoona, alikuwa na akili zinazofahamu, na alikuwa hakuna wakati wa yeye kuchukua mamlaka yoyote wala wakati wa kupokea zawadi za aina yoyote. Kwa hivyo yeye alikataa zawadi alizoahidiwa na kumweleza mfalme kile ambacho tayari alikuwa anakifahamu. Wapendwa, ninajua ujumbe huu ni mzito sana, lakini inafaa tuelewe ya kwamba Mungu sio babu yetu wa kucheza naye. Anatupenda kweli, lakini lazima tumtendee haki, kwa sababu yeye ni Mungu muumba, ni baba yetu, na tukitenda haki mbele yake, bila shaka wapendwa, atatuhurumia hata kama tumemkosea. Na ndio sababu ningeomba ya kwamba kwa wakati huu usisikwe sana na fadhaa, ikiwa kwa bahati hatujachelewa kama Belshaza. Ninaomba tuinamishe vichwa vyetu tuweze tukamuite Mungu katika ombi na kumuomba aturehemu na kutusamehe, kutuonea radhi na kutuokoa. Tufunge macho. Baba Mungu wetu mpendwa uishie juu mbinguni, siku hii ya leo Baba umetufunulia neno lako, umetuangazia katika mawazo yetu. Tumetembea safari ndefu katika ujumbe huu, ni mrefu, lakini hakuna lile tumetaja lisilostahili kusemwa. Ikiwa tumechoka kusikiza ujumbe huu, tutachoka zaidi kubeba hukumu inayoning'inia juu yetu. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wako wote Watakaosikiza ujumbe huu, wanaousikiza ujumbe huu kwa wakati huu, na wengine wetu ambao watarushiwa ujumbe huu kwa njia tofauti tofauti katika mataifa mengi duniani. Baba, ninaomba ya kwamba utusamee makosa yetu, tusamee uasi wetu. Baba, tusamee ujinga wetu. Tumejiinua sisi wenyewe kwa muda mrefu, tumekudhihaki siku nyingi. Baba, tumefikiri kwa sababu umenyamaza tu utaendelea kunyamaza hivyo hata milele, lakini kumbe sivyo. Kumbe kuna wakati karamu hii inafika mwisho. Baba, ninaomba ya kwamba kabla ya kuchelewa tufanyie neema popote pale tulipo. Baba, tusamehe, tusamehe na uturathi. Tupe mioyo inayoelewa na kufahamu. Tupe macho yanayoona Baba. Tupe masikio yanayosikia. Baba, naomba yeyote asifanye moyo wake kuwa mgumu, kwa sababu jambo hili ni zito sana, hatuliwezi sisi. Kama tunashindwa na kubeba kirusi hiki kidogo tu sana hivi, Baba, jua likianza kutikisa, mwezi ukianza kutikisika, nyota zikianza kuanguka, na nguvu zote za mbingu zikianza kutikiswa, hivi kweli Baba tutaweza? Mbona tuache kabisa kuwa wajinga? Baba, mbona saa hizi tusikurundie na kujitoa maisha yetu yote kwako, ndipo ulinzi wako uweze kukaa kwetu. Baba, tusikie, tusikie na uturehemu. Nimeomba katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amina.